Msichoke, msifanye, msikate tamaa. Tuko pamoja wapendwa? Hii ni kufarijiwa na nani? Na Mungu Baba yetu. Na Bwana Yesu hii anatajwa pale pale kwamba Bwana wetu Kristo Yesu anatufariji, anatutia moyo, anatuhimiza, anawasha moto ndani yetu. Na nani? Na Mungu Baba yetu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Halafu twende tena tuangalie Kristo mwenyewe afaje, anatutia moyo. Wafilipi sura ile ya pili na ule mstari wa kwanza. Wafilipi sura ya pili, Kristo mwenyewe afaje, anatutia moyo. Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiweko matulizo yoyote ya mapenzi, ukiweko ushirika wowote wa Roho, ikiweko huruma yoyote na rehema. Naanza tena. Basi ikiwepo faraja yoyote nani? Katika Kristo. Kristo afaje? Anatufariji. Ni Bwana na Mwokozi wetu, na Baba yake ambaye ni Baba yetu, naye anafanya anatufariji. Sisi wenyewe tumepewa kufanya nini? Kufarijiana, kutiana moyo, kuinuana, kuhimizana, kuamshana nia zetu, tusonge mbele kwamba usio mwisho, safari haijaisha, lengo haijafikiwa, kazi haijamalizika. Na Yesu anafanyaje? Na Bwana Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Mapitio, maonevu na makandamizo na mambo mbalimbali hapa na pale ambao hutuinukia wanadamu, kwetu yamelenga kufanya, yamelenga kutukatisha tamaa, kutuchosha, kutufanya tupoteze mwelekeo. Ibilisi anapoleta mambo zake za uharibifu, halengi dunia. Dunia ni wakoka ambao hawajaokoka, analilenga kanisa. Kama akiweza kulipata, alipotoshe, alitoe kwenye njia. Lakini hatukubali kwa neno hili. Nafaje? Tunatiana moyo, aluta continue. Tunafaje? Tunasonga mbele. Tunaye Bwana muweza wa yote, Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbusha tena, usije ukajisahau siku za maisha yako. Duniani sio lele mama kwa mtu aliyeokoka. Duniani sio mahali petu penyewe. Lakini unapokaa duniani na ukawa salama, ukalindwa, ukatunzwa, muheshimu Mungu wako. Hata usipogiwa vyombo hapa, piga magoti, mbariki, litukuze jina lake. Mungu wa duniani nani? Ni Ibilisi. Lakini Mungu amekuokoa, hakukuondoa. Amekuacha hapa hapa, anakulinda, anakutunzwa, anakufanikisha, amekupa familia, amekupa mke na watoto, una kazi, una shughuli, umeoa, umeolewa, hujaoa, hujaolewa. Tuko wapi? Tuko kwenye shughuli. Mwenye kusema nani? Ni Mungu wetu. Hatuna ilizi wala mazindiko, bali ni Mungu ndani yetu. Tumeungwa pamoja naye. Tuko salama salimini katika eneo na katika nchi ya nini? Ya yule mwovu Ibilisi. Ni Mungu wa nini? Wa dunia. Ana mambo zake na mipango.